وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ ائْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ.
Na Mola wako mlezi alipomwita Musa akamwambia, fika kwa watu madhalimu.
قَوْمَ فِرْعَوْنَ أَلَا يَتَّقُونَ.
Watu wa Firauni hawaogopi?
قَالَ رَبِّ إِنِّي أَخَافُ أَن يُكَذِّبُونِ.
Akasema, hakika mimi nachelea wasinikanushe.
وَيَضِيقُ صَدْرِي وَلَا يَنطَلِقُ لِسَانِي فَأَرْسِلْ إِلَى هَارُونَ.
Na kifua changu kina dhiki na ulimi wangu haukunjuki vyema. Basi mtumie ujumbe Harun.
وَلَهُمْ عَلَيَّ ذَنبٌ فَأَخَافُ أَن يَقْتُلُونِ.
Na wao wana kisasi juu yangu, kwa hivyo naogopa wasije kuniua.
قَالَ كَلَّا فَاذْهَبَا بِآيَاتِنَا إِنَّا مَعَكُمْ مُسْتَمِعُونَ.
Akasema, sio hivyo kabisa. Nendeni na miujiza yetu. Hakika sisi tu pamoja nanyi tunasikiliza.
فَأْتِيَا فِرْعَوْنَ فَقُولَا إِنَّا رَسُولُ رَبِّ الْعَالَمِينَ.
Basi mfikieni Firauni na mwambieni, hakika sisi ni mitume wa Mola mlezi wa walimwengu wote.
أَنْ أَرْسِلْ مَعَنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ.
Waachilie wana wa Israeli wende nasi.
قَالَ أَلَمْ نُرَبِّكَ فِينَا وَلِيدًا وَلَبِثْتَ فِينَا مِنْ عُمُرِكَ سِنِينَ.
Akasema, sisi hatukukulea wewe utotoni na ukakaa kwetu katika umri wako miaka mingi,
وَفَعَلْتَ فَعْلَتَكَ الَّتِي فَعَلْتَ وَأَنْتَ مِنَ الْكَافِرِينَ.
na ukatenda kitendo chako ulichotenda, nawe ukawa miongoni mwa wasio na shukrani.
قَالَ فَعَلْتُهَا إِذًا وَأَنَا مِنَ الضَّالِّينَ.
Akasema, nilitenda hayo hapo nilipokuwa miongoni mwa wale waliopotea.
فَفَرَرْتُ مِنكُمْ لَمَّا خِفْتُكُمْ فَوَهَبَ لِي رَبِّي حُكْمًا وَجَعَلَنِي مِنَ الْمُرْسَلِينَ.
Basi nikakukimbieni nilipokuogopeni. Tena Mola wangu mlezi akanitunukia hukumu na akanijalia niwe miongoni mwa mitume.
وَتِلْكَ نِعْمَةٌ تَمُنُّهَا عَلَيَّ أَنْ عَبَّدتَّ بَنِي إِسْرَائِيلَ.
Na hiyo ndiyo neema ya kunisumbulia na wewe umewatia utumwani wana wa Israeli.
قَالَ فِرْعَوْنُ وَمَا رَبُّ الْعَالَمِينَ.
Firauni akasema, na nani huyo Mola mlezi wa walimwengu wote?
قَالَ رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا إِن كُنتُم مُّوقِنِينَ.
Akasema, ndiye Mola mlezi wa mbingu na ardhi na viliomo baina yao, ikiwa nyinyi ni wenye yakini.
قَالَ لِمَنْ حَوْلَهُ أَلَا تَسْتَمِعُونَ.
Akawaambia waliomzunguka, hamsikilizi?
قَالَ رَبُّكُمْ وَرَبُّ آبَائِكُمُ الْأَوَّلِينَ.
Akasema, ndiye Mola wenu mlezi na Mola mlezi wa baba zenu wa kwanza.
قَالَ إِنَّ رَسُولَكُمُ الَّذِي أُرْسِلَ إِلَيْكُمْ لَمَجْنُونٌ.
Akasema, hakika huyu mtume wenu aliyetumwa kwenu ni mwenda wazimu.
قَالَ رَبُّ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ وَمَا بَيْنَهُمَا إِن كُنتُمْ تَعْقِلُونَ.
Akasema, ndiye Mola mlezi wa mashariki na magharibi na viliomo baina yao, ikiwa nyinyi mnatia akilini.
قَالَ لَئِنِ اتَّخَذْتَ إِلَٰهًا غَيْرِي لَأَجْعَلَنَّكَ مِنَ الْمَسْجُونِينَ.
Akasema, ukimfuata Mungu mwingine asiyekuwa mimi, basi bila shaka nitakufunga gerezani.
قَالَ أَوَلَوْ جِئْتُكَ بِشَيْءٍ مُّبِينٍ.
Akasema, je, ijapokuwa nitakuletea kitu cha kubainisha wazi?
قَالَ فَأْتِ بِهِ إِن كُنتَ مِنَ الصَّادِقِينَ.
Akasema, kilete basi, kama wewe ni katika wasema ukweli.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Basi akaitupa fimbo yake, mara ikawa nyoka wa kuonekana dhahir.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Na akautoa mkono wake, na mara ukawa mweupe kwa watazamao.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Ewe Muhammad, watajie watu wako kisa cha Musa pale Mola wako mlezi alipomwita. Ewe Musa, nenda kwa utume kwa watu waliodhulumu nafsi zao kwa ukafiri na wakawadhulumu wana wa Israeli kwa kuwafanya watumwa na kuoa watoto wao na wanaume. Nenda kwa kaumu ya Firauni, kwani hawa wamepita mipaka katika dhuluma yao. Ama ajabu ya watu hawa, hawaogopi nini litakalowafika kwa vitendo vyao hivi wakatahadhari. Musa akasema, ewe Mola wangu mlezi, mimi na hofu wasije kukataa ujumbe wangu kwa kiburi na inda. Na mimi nimejaa dhiki kwa kuwa wataniambia mwongo na ulimi wangu si mkunjufu wa kuweza kuhojiana nao kama ninavyopenda. Basi mtume Jibrili ende kwa ndugu yangu aje kuniunga mkono katika hii kazi yangu. Na watu hawa wana kisasi juu yangu, kwani mimi nilimuua mtu katika wao. Basi nina hofu watakuja niua kwa kisasi kabla sijatimiza kazi yangu. Hayo yananizidishia hofu. Mwenyezi Mungu akamwambia, hawatokuwa. Na kwa mantarafu ya Haruni nimekukubalia ombi lako, basi nendeni nanyi mmejizatiti na miujiza yetu. Mimi niko pamoja nanyi kwa ulinzi, na yasikia yanayojiri baina yenu na Firauni. Nyinyi mtapata ushindi na kuungwa mkono. Mwelekeeni Firauni na mwambieni, sisi ni watume wawili, tumetumwa na Mola mlezi kwa walimwengu wote. Anakwambia Mola mlezi wa walimwengu wote, waachilie huru wana wa Israeli wende nasi. Firauni akamwambia Musa kwa kumsimbulia, naye alimtambua walipoingia na wakakadimisha ujumbe wao, kwani alilelewa mle mle katika kasri lake. Hatukukulea sisi ulipokuwa mtoto na ukaishi chini ya ulezi wetu kwa miaka mingi katika umri wako, na ukatenda makosa yako ya jinaya maovu kumua mtu katika kaumu yangu, na ukazikanusha neema zangu nilizokufanyia, hukuwa hifadhi raia zangu, ukaushambulia ungu wetu kwa kudai kuwa wewe ati ni mtume wa Mola mlezi wa walimwengu wote. Musa akasema, niliyafanya uliyoyataja kwa kutojua yanayofaa kutambulikana kwa akili, nayo ni jambo la kuwa, basi hapana masimbulizi juu yangu. Nikakukimbieni nilipohofu kuwa mtakuja niua kwa jinaya hii ambayo sikukusudia. Mola wangu mlezi akanitunukia fahamu na elimu kwa fadhila zake na neema zake, na akanifanya mmoja katika mitume. Musa akaashiria sifa katika sifa ovu kabisa za Firauni, nayo ni kuwa kuwafanya watumwa wana wa Israeli na akiwaua watoto wa wanaume. Na akakataa kukuita kule kulelewa kwake katika jumba la Firauni kuwa ni neema, kwani yaliyosababisha hayo ni yale yaliyokwisha yataja. Ndiyo yeye alitupwa mtoni au kokea asiuliwe, akaishia kwenye jumba la Firauni. Na lau kuwa si hivyo, basi angelelewa na wazazi wake. Firauni akasema, na nini hizo sifa za Mola mlezi wa walimwengu wote ambaye unakithiri kumtaja? Na wewe unadai kuwa ni mtume wake na hali sisi hatujui lolote habari zake. Musa akasema, yeye huyo ndiye mwenye kuzimiliki mbingu na ardhi na kila kilio baina yao. Ikiwa nyinyi mna yakini ya ukweli wa jawabu hii, basi mtanifika na mtaongoka. Na mtajua kuwa ufalme wa Firauni wa kujidai haufui dafu mbele ya ufalme wake Mwenyezi Mungu. Kwani ufalme wa Firauni haupinduki hata eneo moja katika hii dunia. Firauni kuonyesha mastaajabu kwa wale waliomzunguka kwa kuwa Musa katika jawabu yake alipomtaja Mola wake mlezi na akadhukuru ufalme wake, hakugusia hata kidogo ufalme wa Firauni. Alisema, mwayasikiaje maneno ya Musa? Musa akiendelea na usemi wake bila kujali hasira za Firauni na uchafu wa maneno yake, Akasema, ndiye huyo Mola mlezi wa walimwengu wote, aliyekuumbeni nyinyi na baba zenu waliotangulia. Na miongoni mwa hao walikuwako waliodai uungu kama unavyodai wewe, na wao wameteketea na wewe utateketea, na hayo unayoyadai yatapotelea mbali, kwani Mungu wa kweli hafi. Firauni akawaambia watu wake yale yanayomtibua roho na kumghadhibisha. Akautaja utume wa Musa ni kwa wao wala si kwake yeye, na akambandikiza wazimu kwa kuwa ati akiulizwa kitu hujibu kingine. Na anamsifu Mola mlezi kwa sifa za kiajabu ajabu. Na kwa hivyo Firauni anawahimiza wamkadhibishe. Musa akasema, ikiwa nyinyi mna akili, basi uaminini ujumbe wangu, kwani kuchomoza jua na kuchwa kwake kwa mpango madhubuti ni dalili wazi ya mwenye kuumba. Kwa hivyo basi, ni nyinyi ndiyo mnastahiki kuambiwa wenda wazimu. Firauni akamwambia Musa, ukimfuata Mungu yoyote badala yangu mimi, utakuwa mmoja katika wanaoijua hali yao mbaya katika magereza yangu. Na yeye Firauni kaangukia kitisho hichi baada ya kushindwa kuondoa athari za kazi za muumbaji. Musa akasema kwa upole kwa kutumai asa kaamini, utanitia gerezani hata nikikuletea ushahidi mkubwa wa kweli wa hayo niyasemayo. Firauni akasema, ulete ushahidi utaonyesha unabii wako kama wewe kweli unasema kweli katika wito wako. Kasema hayo kwa tamaa ya kuwa huenda akapata kipengee cha udhaifu katika hoja zake. Musa akaitupa fimbo yake mbele yao, ikageuka nyoka kweli kweli, si kitu cha uongo cha uchawi kinachofanana na nyoka. Musa akautoa mkono wake kutoka mfukoni mwake, hiyo ni ishara ya pili, na ukawa mweupe bila ya maradhi, hata wakashangaa watazamaji kwa kumetuka kwake.